Shukran Reginald Ndesika kwa dondoo za magazeti. Mtazamaji wa TBC1, tunaendelea na Jambo Tanzania, sehemu ya mahojiano tukiwa na William Haule pamoja na Gulaton Masiga, ni wadau wa maendeleo na vijana, tukizungumzia nafasi ya vijana katika ujenzi wa taifa. Pamoja na yote ambayo tumeyazungumza kuhusiana na kijana kushiriki katika ujenzi wa taifa, kijana anahitaji nini ili aweze kufanikisha ndoto zake? Msaada gani anahitaji kutoka kwa serikali au kutoka kwa jamii inayomzunguka? William.
Asante. Kwanza tukianza na serikali, kama ambavyo nimesema ni kwamba serikali sio itaanza sasa, ilikwisha anza. Kama nilivyosema kwamba tatizo ni vijana wengi hatuna ile taarifa, ndio kitu ambacho kidogo kina matatizo. Kama unakumbuka, Rais wa awamu ya nne alipokuwa anaingia alikuwa amekuja na programu yake mabilioni ya JK, ambapo ilikuwa kwa ajili ya kuwezesha vijana na Watanzania kwa ujumla, lakini pengine kwa kiasi kikubwa kutokana na hizo vijana kutokuwa na taarifa, wengi hawakuweza kunufaika na mabilioni ya JK. Kwa hiyo kitu ambacho serikali pengine inaweza ikasaidia vijana ni kuhakikisha kwamba inatoa hizi taarifa kwa uwazi zaidi na wahusika, kwa maana ofisi ambazo zinahusika na mambo haya ya kuwezesha vijana ziweze kutoa taarifa kwa vijana, vijana waweze kujua kabisa kwamba kuna kitu hiki na inabidi wafanye moja, mbili, tatu. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pia tukija kwa hivi kwa ngazi ya halmashauri na sehemu zote ambazo serikali ambazo wanatoa mikopo. Lakini pia ukija kwa wadau wa kawaida, hata kama ni sisi vijana wengine, pia nawashauri vijana kwa mfano waweze kuunda vikundi ambavyo kwa namna moja au nyingine hivyo vikundi vinaweza kwa mfano vikakopesheka, lakini sio kukopesheka moja kwa moja, pia vinaweza vikawa vinamiliki kwa mfano labda ardhi au vikamiliki kitu fulani ambacho kikawa ni dhamana kwenye kuweza kukopa kwa mfano benki. Na hii naona serikali ya awamu ya tano ukiangalia kwenye ilani ya chama ambacho kimeshika madaraka inasema kabisa kwamba inahimiza kwamba Watanzania vijana kina mama waweze kuunda vikundi, aidha wavuvi, wakulima, ili waweze kukopesheka kiurahisi, kwa sababu unapokuwa mna dhamana kidogo inakuwa ni rahisi kukopesheka. Kwa hiyo mnaweza mkapata hela nyingi tu, mkaweza mka invest au mkawekeza kwenye mradi fulani na mkaweza kufanikiwa. Kwa hiyo pia ni sehemu nyingine ambayo mnaweza mkajiendeleza. Lakini pia kuna hizi SACCOS ambayo ni vitu vya kawaida tu na vitu vingine vingi tu. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo nawashauri vijana waweze kufanya.
Gulaton, katika mazungumzo yetu ulisema kwamba umeshawahi kusaidia watu kushiriki katika uundaji wa vikundi.
Yeah.
Katika vikundi hivi kwa mfano, shughuli ambazo zilikuwa zinafanyika ni zipi na zimewezaje kuwakomboa au kuwasogeza mbele?
Katika moja ya mambo ambayo tulikuwa tunafanya, moja, baada ya kuunda kikundi tulitafuta fedha za halmashauri ambazo pia upatikanaji wake haukuwa mwepesi, ila baada ya kujiunga kwenye kikundi tulikubaliana kwamba kila mwisho wa mwezi vijana tuwasilishe shilingi 3,000 kwenye. Kwa hiyo ule uongozi tumechagua kuna mweka hazina, mwenyekiti. Kwa hiyo mweka hazina wa kikundi kila mwisho wa mwezi tukawa tunakabidhi shilingi 3,000 kwa kila ambao kwenye kikundi tukawa tuko watu 15.
Kwa kila mwanachama anatoa.
Kwa hiyo ina maana shilingi 3,000 kwa watu 15 kila mwezi tukawa tunakusanyia 45,000. Baada ya miezi kama 8 tukawa tuna kiasi fulani cha kuanzia, tukajenga mabanda yale. Baadaye tukaenda halmashauri tukaomba fedha wakaja kutazama tulivyofikia, wakatupa shilingi milioni 1. Kwa hiyo tukanunua mayai tukaweka kwenye hizi incubator kwa ajili ya kuvitotoa vifaranga, tukaanza ufugaji wa kuku. Kwa hiyo baadaye tukaja tukakutana na program moja ya Wizara ya Uvuvi ya Kilimo na Ufugaji ya kuwezeshwa feeders zile vile vifaa vya kulishia kuku na mifuko tukapewa ya vyakula. Kwa hiyo tukaingia kwenye kufuga kuku. Zile kuku tulibahatika kuziuza kwenye mgahawa motel moja ya mmiliki wa mabasi ya Dar Express. Pia unatoka Mombo tu mbele, tuliwahi kuingia naye contract, mkataba, akawa ananunua kuku kutoka kwetu. Kwa hiyo kile kikundi mpaka sasa kinaendelea kwenda. Lakini kuna vijana wengine wengi pia ambao wengine wanalima nyanya hizi, mazao ya bustani, mboga mboga, wanaingiza sokoni. Changamoto kubwa sasa kwenye vitu ni wapi vijana baada ya kuzalisha wanapeleka. Yaani soko pia ni changamoto. Na hasa kuzingatia kwenye nchi yetu kwamba hoteli nyingi na nini tumezoea zinaagiza nyama za kuku kutoka nje. Jambo ambalo binafsi ningekuwa nakutana na rais leo ningemwambia inasikitisha nchi kama Tanzania ambayo tuna uwezo wa kuifanya hivi vitu, Tunatumia dola au pesa za kigeni kuagiza nyama ya kuku kutoka Venezuela au kutoka India au kutoka China kuja Tanzania, au tunaagiza matunda pia kutoka nje, mboga mboga kutoka nje. Kwa hiyo ni mambo ambayo naamini kama serikali pia ikisaidia ili kundi, tukahakikisha kwamba vitu vyote hivi ambavyo vinaweza kuzalishwa nchini vinapatikana hapa. Moja, tungezuia pesa hizo za kigeni kutumika kwenye mambo ambayo tunaweza kufanya wenyewe, lakini vijana wetu wa Tanzania wangepata fursa nzuri za soko.
Sawa sawa. Na kwa upande wako William, umeshawahi kufanya kazi na vikundi vya aina gani?
Ndio. Sijawahi kufanya kazi kwa maana ya kwa vikundi kama hivi, lakini nimefanya kazi kwa maana ya binafsi ya watu wawili na sio labda vikundi vile vya watu 10 na kuendelea. Hiyo sijawahi kufanya hivyo. Ndio.
Ni shughuli gani ambayo umeifanya?
Sisi tunafanya ujasiriamali kama ilivyo, ni ujasiriamali ambao ni hasa ufugaji na kilimo. Sisi tunafanya kule Bagamoyo. Kwa tunalima kule mboga mboga pamoja na matunda kwa maana matikiti. Kwa hiyo baada ya miezi kadhaa tunakuja tunaleta mjini, maisha yanaendelea. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine baada ya kukaa tu ile na kusema kwamba tusubirie ajira, kumbe ukifanya vitu kama hivyo unaweza ukajikuta kwamba maisha yanaenda, na wakati mwingine unaweza hata pengine ajira ukasema
Okay.
Sasa
ngoja kwanza nisiajiriwe, niendelee kujiajiri.
Na kuhusiana na changamoto nyingine, kwa mfano hapo umezungumzia swala la masoko, lakini mkishakuwa pamoja vile mnakuwa na watu kutoka sehemu tofauti tofauti, tabia tofauti, labda hii mnajitahidi vipi ili kuwekana sawa na kwenda mbele?
sifa ya kwanza ya kuunda kikundi ni kuwa na watu wenye malengo sawa. Tabia hizi na mazingira mnayotoka ni mambo ambayo mtakuwa mnaweza kuhimiliani, yani kila mtu atakuja na tabia zake.
Hayaepukiki.
Kuna mwingine atakuja na tabia siku zote za kupinga mawazo, kuna mwingine atakuwa mkorofi, lakini kadri mtakapokuwa mnakaa pamoja mtaweza kuhimiliana na mwisho wa siku mkajikuta kwamba sasa kama tunazungumza lugha moja na mtafanikiwa. Lakini changamoto kwa kundi la vijana kiukweli, hasa katika ile eneo la kuunda vikundi, wanahitaji kupata elimu zaidi.
Na kauli mbiu ya hapa kazi tu kijana aitumiaje katika kujiendeleza? Maana tunasikia wengine sasa hivi wanaitumia hii tofauti. William.
Hapa kazi tu kwamba vijana waweze kutumia vipi ili kuweza kujiendeleza. Labda kabla sijaelezea hivyo, kama unavyojua kwamba mwaka jana, hususan kipindi cha kampeni kulikuwa kuna kauli mbiu nyingi sana. Watu wa sasa wakisema dhana nzima ya mabadiliko. Sasa na bahati nzuri kwamba aliyeshinda yeye alikuwa atumia kauli ya hapa kazi tu. Sasa kuna uhusiano kati ya mabadiliko na hapa kazi tu. Na hii inanikumbusha kwamba hata kipindi ambapo Mwalimu na wenzake walikuwa wakidai uhuru, kwamba kuna watu pia walikuwa wakiamini kwamba tukipata uhuru automatically kwamba moja kwa moja maisha yatakuwa mazuri. Yaani kwamba ule usiku wa tarehe 9 Disemba tukiamka tarehe 10 maisha yako vizuri, kuanzia pale yako vizuri. La hasha. Na nakumbuka Mwalimu pamoja na wenzake watano, viongozi watano, wakawa wanasema kwamba ni vema tukawaandaa kisaikolojia wa Tanganyika au wa Tanzania bara kwamba uhuru bila kazi ni kazi bure, kwa maana kwamba tukiwa na uhuru lakini tusipofanya kazi hakuna maana. Hivyo hivyo na Mwalimu akaandika kitabu chake kimoja, Uhuru na Kazi, kama unakumbuka. Kwa hiyo pia tunapokuja katika zama hizi pia nafananisha na kule tulikotoka kwamba mabadiliko, tunahitaji mabadiliko, lakini mabadiliko hayawezi kuja kama hatufanyi kazi.
Naam, shukran. Na Gulaton, kwa kuhitimisha, wito wako kwa vijana na Watanzania kwa ujumla.
Niwaombe Watanzania na vijana wote, moja, tukubaliane kwamba uchaguzi umekwisha, tunaenda kwenye maisha baada ya uchaguzi. Tuwe tayari kumsupport au kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Ameanza vizuri, tumeona namna anavyobana matumizi, ameweza kuweka vipaumbele vya msingi, pesa hizi zisitumike hapa zitumike pale, na kiukweli imetupa heshima duniani. Tumeona, nimekuwa nawaambia marafiki zangu kwamba kuna mwandishi amewahi kuandika duniani kwamba we Europe we have nothing to learn from Africa. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais Magufuli kuingia na alivyoanza kubana mambo, tumeona kwamba mwandishi wa gazeti moja Australia aliandika a lesson from Africa, huku akimuonyesha kwamba akimwambia waziri mkuu wake kwamba unaweza ukajifunza kitu kutoka kwa new Tanzanian president. Kwa maana kwamba sasa Waafrika leo na sisi tumeweza kutoa funzo kwa watu ambao mwanzoni hawakuamini tunaweza tukafanya. Kwa hiyo niamini sasa tukaweke malengo na sisi vijana tujifunze kubana matumizi na kuweka akiba.